Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote.
Yep.
Ya, Mama Dangote bwana ameweza kuposti hapa video ambayo imeweza kupata maoni mengi sana, video ya Diamond pamoja na Tiffah akiwa wanaenjoy, wanacheza, wanafurahia huko kwao South Africa.
Okay.
Kwa Zari the Boss Lady. So Diamond sasa hivi kumbe manake Zari alikuwa anaenda kazini na mwacha Diamond pale na watoto.
Yuko na watoto naenda shule, kwa hiyo Diamond anabaki anaendelea na kazi zake zingine kama baba tu, yani ile anajua anakuwa na kichumba chake nini cha kufanyia mishemishe zake nini fresh. Kiasi kwamba Anaendelea na kazi.
Mishe gani sasa? Ipi?
Kazi studio.
Siana.
Uone alikuwa na vifaa ma mic yale siku ya kina Tiffah naimba nini kwenye chumba fulani hivi. Yaani vile ile anatembea nazo vile vifaa nini, anafika kiseti nini anaweka, anaanza kufanya kazi.
Ah.
Yaani studio ni popote. Kama msemo eti baba Harmonize na studio kwenye gari. Ana studio tano.
Ana studio kwenye gari, kwenye choo.
Ana studio ana tano.
Eti. Ukienda kukata kimba unakuwa unaweza kaja feeling pale pale ukawacha taa.
Yaani baba akamwambia ana studio tano pale kwake. Harmonize sebleni, chumba chake kule juu, mara si wapi kwenye gari.
Sableni chumba chake.
Jamani.
Bwana, hebu tuangalie hapo hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema, Mungu amtunze huyu mtoto, maki akimchukua na Diamond tutampoteza.
Kwa sababu ni roho ya Simba, roho ya Diamond Platnumz mwenyewe. Kweli mambo ni moto.
Sasa kwamba unampoteza kwa kipi? Sasa kwamba aje sasa watu kwamba tunampotezaje sasa watu, mbona mna maneno ya ajabu hivyo? Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kuna mpiga manyanga amepotea ghafla hapa Instagram, kagundua tunguri zimeisha makali, kazama kuzisaka Kongo. Maana hii familia ikiwa na amani, kuna watu wanadoda kwa kwamba kuna watu wanadondoka kifafa hapa Bongo. Hamisa Mobetto.
Okay. Kwamba Hamisa sasa hivi kapotea. Hamisa yuko na mitikasi zake zingine bana. Hamisa yupo hajapotea Instagram, lakini kwenye page yake ndo haposti, lakini ukienda kwenye page za watu marafiki zake nini, unamuona wanapostiana, wanaposti kwenye mapati, wanafanya nini. Yupo kabisa na anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Au akaunti yake imepata matatizo.
Ipo active. Anakuwa anapost Insta story. Mimi nakuwa na Insta story mara kwa mara, nikienda hapo nakuta amepost nini, matangazo nini nini, mambo ya watu wampigie kura. Anapost kama ila tuko post pale kwenye wall ndo haposti, lakini Insta story anapost.
Sasa huyu hapa amejuaje kwamba eti ameelekea Kongo kutafuta matunguli?
Si haters tu yani, kwa sababu hamuoni sasa hivi Hamisa. Hamisa yupo, nishakuwa mtu mkubwa anajiheshimu. Huenda si hata ni mjamzito, huwezi jua. Umeamua kukaa ndani kwanza kujificha ficha nini. Huwezi jua
Sasa wewe sema ndugu yake hujui kama ana boyfriend?
mtu haya siri za kwanza kumchunguza dado na inakuwa sasa ni mambo ya Kizanzibari huko, mambo ya kumjua dado. Mwanaume unakuwa unajua mpaka taarifa za dada zako. Sisi ndio tulikuwa watu wa Tabora Mwanza huko ndio tukae kiume. Kwa sababu unajua Hamisa yetu wa Tabora.
Huyu sasa kwamba anasema hata kama ndo bosi wenu, ila punguzeni uchawa. Alafu kuna dhambi zinaepukika hasa za unafiki. Maana kama kuroga kila mtu anaroga, yeye, wewe, mimi, yule, wote tunakesha kwa waganga. Punguzeni makasiriko.
Pia naenda kwa waganga sana, lakini mimi sijawahi. Kwamba tunaloga, kama kuloga tunaloga wote. Wewe yule, wewe sio wote bana. Watu wengine watu wa ibada. Sio wote.
Kwa sasa kwamba kweli kabisa jamani, ila watashindwa kabisa. Anasema Mungu yu na familia hii. Umeingia sasa kwamba kweli kabisa hasikiki muda mrefu, lakini tuna uhakika Mungu yupo.
Sawa sawa.
Au matunguli aliyoyafuata. Kwa sasa kwamba ni kweli hayanihusu, ila mbona yupo busy sana na T Nila ni kama hayupo.
Kwenye dunia yake kabisa.
Kwa ndio wale ambao wanataka kutengeneza story ya kwamba si mtoto sio hayanihusu, lakini mbona Nila ni yeye haonekani yupo karibu na inakaa Diamond ampendi.
Japokuwa anaanza kwa kusema ni kweli hayanihusu. Why?
Hapana, anampenda watoto wake wote hao.
Kwa sababu kwamba yani hawa viumbe wanapendana sana. Kwa sababu kwamba Mama Dangote kama Mama Dangote, wow, nawapenda mimi hawa watu wawili, roho za Bisandra hizi.
Okay. Bisandra, Mama Dangote mwenyewe.
Nasikia bwana Mama Dangote kumbe hawajaachana kwa Shamte bwana.
Hawajaachana, mbona tushaletea wanatugeza kitambo. Na jana pia baada ya kuwa ameposti ile video akiwa ni Tiffah akiwa na babake, akaja akacomment nani Mama Dangote aliposti hiyo picha, akushamtaka akaja akacomment.
Nani?
Hawajaachana, tuseme tu ni watu wanakuwa wanatengeneza stories hivi na hivi na hivi. Sijui wanazitolea wapi. Kwa sababu unajua kama wahusika wenyewe hawajasema, halafu nyewe mko tunakuja mna confirm na kuanza kuweka conclusion kwamba wameachana, wamefanya nini. Mwisho wa siku ndo kuaibika huko sasa. Ni watu hawajaachana, wanaendelea na maisha yao kama kawaida, lakini tunasema
Lakini alikuwa amepunguza kupostiana sana.
wamepunguza, yani ile si ni system ya mtu anaamua kubadilisha system ya maisha. Kwa hiyo ukaniambia kwamba Queen Darleen na Isiaka wameachana.
Ah, wale tayari. Wale tayari.
Unaona sasa, na wewe ndio mko kwenye kile kikundi kile kile. Hawajaachana sasa, ndio kwambia sasa juzi kamposti za mume wake namwambia nakupenda sana mume wangu. Unasemaje hapo?
Ah, uongo.
Endelea za kusema hivyo. Tuendelee na Mama Dangote.
Lakini Queen Darleen wameachana na mume wake.
Hawaja confirm wameachana bado. Ni sawa tu na Sabla. Sabla unamwona anaposti mume wake. Mara mwisho kumposti.
Ah, yes. Eh?
Mara mwisho kumposti.
Yeye bado tunaona mambo yako sawa, lakini huyu Yes ameshaka sana niko single mara.
Yaani naweza kusema tu hivyo natania tu kama kwa fresha wananchi, kwa sababu anasema kwamba sitokuja tena yani kauli ya mwisho ya Queen Darleen alifanya interview akasema kwamba sitokuja tena kumposti mwanaume wangu kwenye Instagram. Kwa hiyo yani sitokuja kumposti hata siku moja. Kwa hiyo alichokiamua, aliamua tu kubadilisha system ya maisha, sitaki tena kumposti, kumweka Instagram vitu kama vile, watu wakaamini wameachana.
Wesa kwamba Mungu awabariki. Napenda nikiwaona hivi Insta. Anasema maana hivi karibuni Insta ilipoa sana. Tiffah mtoto ya baba. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema namsikia hapo Otile Brown wetu, nyimbo yake inapigwa huko kwenye background. Kwa sababu kwamba mtoto ya baba. Umeingia sasa kwamba awo. Kumbe Diamond manake aga anasikiliza mpaka nyimbo za Otile Brown na nani?
Hapo nakuta sio yeye, Nzali hata kina Tiffah alikuwa anapiga hizo nyimbo nini, sio yeye.
Japokuwa
Lakini hata yeye pia anasikiliza. Kama anasikiliza tu nyimbo zake tu peke yake. Nani kwa kuna msanii kwa sababu kama Nay wa Mitego ndo aliendaga walikuwa kwenye Tigo Fiesta, chumba hicho kwa melala yeye akawa anapiga nyimbo zake zote tu siku mzima. Sasa jamani, maana yake anaga wasanii wengine nao anasikiza nyimbo zake tu, yani yeye akawa nyimbo zake tu, yani nyimbo zake mwanzo mwisho.
ndio mtego ndo kana sikiliza.
Mpaka majirani anasema wasanii wenzake akasema kwamba wewe mwanangu unakata wasanii wenzako, labda watu kusema usikize hata wana wengine, hata sisi hamna kabisa, yani nyimbo zako tunajisikiza mwenyewe. Kwa hiyo wapo hivyo ambao kama mimi ni ngoma zangu tu najielewa mimi, shabiki namba moja.
Naona jana ilifanya makusudi eti.
Kazi zangu ni mimi mwenyewe.
Wanasema kwamba mshabiki namba moja ni mimi mwenyewe.
Shabiki wa kazi zako ni atakuwa wa kwanza wewe.
Kweli.